Hello, mambo vipi na karibu tena darasani. Na siku ya leo tupo katika mada ya Trade in Precolonial Africa. Hii ni topic ya somo la history ambayo ni mada ya tano kwa wanafunzi wa Form 1. Trade in Precolonial Africa. Ukizungumzia trade in precolonial Africa tunamaanisha biashara za Kiafrika kabla ya ujio wa kikoloni. Mfumo wa biashara za Kiafrika kabla ya ujio wa kikoloni. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba Waafrika kabla ya ujio wa kikoloni walikuwa na mifumo yao mbalimbali ya kibiashara, ambapo walikuwa wakifanya biashara za ndani pamoja na za kimataifa. Kivipi? Biashara za ndani zilihusisha jamii ambayo ipo imekaribiana, ambapo kama kuna jamii ya wafugaji na upande mwingine kuna jamii ya wakulima, walikuwa wanakwenda kubadilishana bidhaa zao. Wafugaji watapeleka bidhaa za kifugaji pamoja na wakulima watapeleka bidhaa zao za mazao mbalimbali. Na biashara hii ambayo ilikuwa ni ya ndani tunasema ni local trade, biashara ambayo ilikuwa inafanyika within a community, ndani ya jamii ambazo zimekaribiana, ambapo walikuwa door to door, hawana soko maalumu, yani walikuwa wanagonga mlango kwa mlango, ambapo mtu anapohitaji bidhaa na jirani yake ana bidhaa nyingine, yeye anahitaji ile bidhaa, basi alichokuwa anafanya, anachukua bidhaa zake anakwenda kubadilishana na jirani yake ili aweze kupata bidhaa nyingine. Na vile vile wafanyabiashara mbalimbali au wanajamii mbalimbali wa Kiafrika walifanya biashara za international. Hizi ndio zile biashara ambazo tunazizungumzia kama long distance trade, ambapo jamii moja ilikuwa inatoka eneo lile inakwenda katika kanda nyingine kwa lengo la kubadilishana bidhaa kwa bidhaa, bidhaa kwa bidhaa. Hapa biashara ambayo tunaizungumzia hapa zaidi ni ile Trans Sahara Trade, biashara iliyokuwa inafanyika katika jangwa la Sahara, ambapo wafanyabiashara kutoka maeneo ya kaskazini mwa bara la Afrika walifanya biashara, walikuwa na mahusiano ya kibiashara na wafanyabiashara kutoka maeneo ya Western Africa, kutoka ukanda wa Afrika Magharibi, ambapo watu wa kaskazini walikuwa wanatumia wanyama wao kama punda pamoja na ngamia kwa ajili ya kuwabeba wao na kubeba bidhaa mbalimbali ambazo walikuwa wanazipeleka maeneo ya Afrika Magharibi ili kuweza kubadilishana na bidhaa nyingine. Kwa mfano, walichukua bidhaa kama mira, clothes, hariri. Hizi bidhaa zote walitoka nazo katika maeneo ya kaskazini mwa bara la Afrika, wakaenda nazo katika mwambao wa magharibi mwa bara la Afrika. Huko wakabadilishana na bidhaa kama slevu, watumwa, ivory, pembe za ndovu, ivory, pembe za ndovu hizo, na gold, silver, diamond. Hizo zote zilikuwa zinatoka katika ukanda wa magharibi mwa bara la Afrika. Kwa hiyo katika mada hii tunachotakiwa kuelewa zaidi ni kujua mifumo gani wa Afrika walikuwa wanafanya biashara. Kwa hiyo baada ya kipindi hichi naamini kwamba utaweza kuelezea jinsi gani wa Afrika walivyokuwa wakifanya biashara zao kabla ya ujio wa serikali za kikoloni, kabla ya ujio wa watu kutoka bara la Ulaya na kuingia katika bara la Afrika na kuharibu mifumo yote ya kibiashara. Hii ni kwa sababu Walipoingia wafanyabiashara wa Ulaya katika maeneo ya Kiafrika, mifumo yote ya kibiashara za Kiafrika ikenda ikaanguka au ikadisappear, ikapotea kabisa, kwa sababu wakoloni wakaanzisha mifumo yao mipya ya kiuchumi na kuweza kugenerate income ya hali ya juu katika mataifa ya Kiafrika. La hiyo ilikuwa ni background tu, lakini siku ya leo hasa nimejipanga nije kuelezea zana tofauti ambazo terms, misamiati mbalimbali ambayo inatokana katika mada hii ya trade in precolonial Africa. Nayo ni kitu cha kwanza ambacho naenda kukizungumzia hapa ni trade. Kwa ukiambiwa trade maana yake ni biashara, kwa Kiswahili ni biashara. Kwa hiyo trade is a system of buying and selling goods and service. Ni mfumo wa kununua na kuuza, ni mfumo wa kununua na kuuza bidhaa au huduma, ambapo wanajamii wa Kiafrika walikuwa wana mfumo wa kubadilishana bidhaa kati ya jamii moja na jamii nyingine, au huduma kati ya jamii moja na jamii nyingine. Na mfumo huo wa ubadilishanaji ulijulikana kama barter trade. Na barter trade is a system of exchange goods by goods with another community. Ni mfumo wa kubadilishana bidhaa kwa bidhaa na bidhaa na jamii nyingine. Yaani bidhaa ndiyo ilikuwa pesa ya kununua bidhaa nyingine. Ikiwa wewe unamiliki wanyama, yule kule mwingine anamiliki mazao ya chakula, inatakiwa wewe umchukue mnyama wako ukabadilishane na mkulima anayelima mazao, au mkulima anayelima mazao akihitaji kitoweo, itabidi achukue mazao yake akabadilishane na wavuvi ili kuweza kupata kitoweo. Huo ndio ulikuwa mfumo wa wafanyabiashara wa Kiafrika kabla ya ujio wa serikali za kikoloni au kabla ya ujio wa watu kutoka katika mataifa ya Ulaya. Sasa twende tukaangalie sababu zilizopelekea kuendelea kwa mfumo wa kibiashara katika mataifa ya Kiafrika kabla ya ujio wa serikali za kikoloni. Na hapa tunazo sababu tatu tu ambazo zilipelekea kuendelea kwa biashara katika bara la Afrika kabla ya ujio wa serikali za kikoloni. Sababu ya kwanza tunasema scarcity of goods. Scarcity of goods. Scarcity of goods, uhaba wa bidhaa. Hii ilitokana kivipi? Endapo katika jamii kuna uhaba wa bidhaa na jamii hiyo itabidi itumie bidhaa zake ilizokuwa nazo ili kwenda kubadilishana kupata bidhaa nyingine ili kuileta bidhaa ile katika jamii yao. Kwa mfano, jamii ya watu ambao ni wafinyanzi wanapohitaji chakula au wanapohitaji vifaa vya kilimo, itabidi wachukue bidhaa zao za kifinyanzi wakabadilishane na jamii ambazo zinazalisha mazao ya kilimo, au wakabadilishane na jamii zinazozalisha bidhaa za kilimo ili kuweza kuondoa scarcity ya bidhaa katika jamii yao. Na sababu ya pili tunasema specialization in economic activity. Specialization in economic activity, hii tunasema kwamba utaalamu katika shughuli za kiuchumi. Kuwepo kwa utaalamu katika shughuli za kiuchumi. Katika jamii za Kiafrika kulikuwa kuna utaalamu ambao ulisambaa katika jamii mbalimbali za Kiafrika, ambapo kuna jamii zilikuwa zinafanya ufinyanzi, Kuna jamii zilikuwa zimejihusisha katika kilimo, kuna jamii zilikuwa zimejihusisha katika ufugaji wa wanyama ambao ni pastoralism, kuna jamii zilikuwa zimejihusisha katika utengenezaji wa vifaa vya kilimo kama hao kina blacksmith, mafundi mchundo ambao walikuwa wanatengeneza mapanga, wanatengeneza majembe, wanatengeneza visu, wanatengeneza mashoka. Sasa huu utaalamu ambao ulikuwa umesambaa katika maeneo tofauti ukapelekea kwamba kila jamii ambayo imejihusisha na utaalamu fulani kutumia zile bidhaa zao ambazo wanazizalisha kupitia ule utaalamu wao kwenda kubadilishana na jamii ambazo zilikuwa zina utaalamu mwingine ambao jamii hii nyingine ilikuwa haina utaalamu wa blacksmith, wa utengenezaji wa vifaa vya kilimo. Hasa hawa watu wa vifaa vya kilimo wanapohitaji mazao ya chakula, watachukua bidhaa zao za fundi mchundo, wataenda kubadilishana na watu ambao wanalima. Kwa mantiki hiyo, biashara in precolonial Africa, biashara katika mataifa ya Kiafrika kabla ya ujio wa kikoloni iliweza kuendelea katika misingi ya namna hiyo, kwamba jamii ambayo ina uhaba wa chakula, ina uhaba wa bidhaa ambazo zinazalishwa na jamii nyingine, basi walichukua bidhaa zao wakapeleka katika jamii nyingine ili kuweza kujipatia bidhaa mbalimbali. Na sababu ya mwisho ambayo ilipelekea kuendelea kwa mfumo wa kibiashara katika jamii za Kiafrika kabla ya ujio wa kikoloni, tunasema availability and uses of animal. Availability and uses of animal. Kuwepo na kutumia wanyama, kuwepo na kutumia wanyama, kuwepo kwa wanyama na hao wanyama wakawa wanatumika katika mifumo ya kibiashara ilitokezea kivipi? Kwamba katika jamii za Kiafrika kipindi hicho kulikuwa hakuna usafiri wa magari kama sasa hivi. Kulikuwa kunatumiwa wanyama zaidi, na wanyama waliotumika walikuwa ni ngamia pamoja na punda. Wanyama hawa walitumika kuwabeba wafanyabiashara na kubeba bidhaa mbalimbali kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa lengo la kufanya biashara ya kubadilishana bidhaa za eneo moja na bidhaa za eneo jingine. Mfano mzuri unaweza ukaupata kupitia hii biashara ya Sahara Desert, biashara iliyokuwa ikifanyika katika jangwa la Sahara. Wafanyabiashara kutoka maeneo ya kaskazini mwa bara la Afrika, usafiri wao mkuu wa kuweza kubeba bidhaa ulikuwa ni usafiri wa ngamia pamoja na punda au pamoja na punda na farasi. Vile vile walitumika kuweza kuwabeba wafanyabiashara na bidhaa zao kutoka maeneo ya kaskazini na kufika maeneo ya Afrika Magharibi kwa ajili ya kuweza kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Hali hii ikapelekea biashara kuendelea katika maeneo mbalimbali ya Kiafrika kwa sababu usafiri wa kuweza kuzibeba bidhaa ulikuwa upo wa kutosha, hususan usafiri huo ulihusisha wanyama ambao walikuwa kama ngamia pamoja na farasi na punda. Kwa hiyo kama una maswali unaweza ukauliza hapo chini nikaweza kukujibu kwa ufasaha zaidi, au kama kuna kipengele hujaelewa utaniambia hapo chini, utaweka comment yako.